Ni majira ya saa 10 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Hii ni ziara ya makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF lake jina Osmani Dunga, na hapa ni kata ya Msimbati, jimbo la Mtwara Vijijini, mkoani Mtwara, kusini mwa Tanzania. Mheshimiwa Osmani Dunga anasema sauti ya Mheshimiwa mbunge Shamsia Azizi Mtamba ni sawa na sauti ya mtu aliaye nyikani, kama asemavyo.
Ndugu zangu wa Msimbati, ninyi mmeonyesha mfano, mkamchagua Mheshimiwa Shamsia kuwa mbunge wenu. Lakini bahati mbaya mwaka 2020 CCM hawa mnawachekea chekea hawa wakazoa viti vyote vya ubunge. Hapa akapatikana mbunge kama wadawa kutoka Mtwara Vijijini. Shamsia amekuwa kama mtoto yatima ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano. Sauti yake imekuwa kama mtu yuko nyikani, hawezi peke yake. Ma CCM yako 99% bungeni, yeye peke yake. Mwaka huu msije tena mkafanya mchezo. Hakikisheni Shamsia hivyo hivyo mmoja alivyo, lakini angalieni matunda na manufaa aliyoyaleta kwa wanamsimbati na wanamtwara vijijini. Amekuwa ndio sauti yenu nyinyi. Lakini mwaka huu inshallah lazima tuwabane CCM, na ndio maana chama chetu hatususii uchaguzi, kwa sababu kususia uchaguzi, ndugu zangu, ni sawasawa na mkulima. Umelima shamba lako la mihogo na mahindi, alafu baba ukaenda shambani. Vijana tulieni. Baba unaenda shambani kukagua shamba lako, ukakuta nguruwe wamekula mahindi na mihogo robo nzima ya shamba. Alafu unarudi nyumbani unamwambia mke wangu, nimekuta nguruwe wamekula mihogo karibu nusu ya shamba, mimi sitaki tena, kama unamaliza acha wamalize. Hivi nguruwe atakuonea huruma? Nguruwe atasema sasa niache kwa sababu kasusa? Mkulima mwenye busara ni yule anarudi kwa mke wake, anasema shamba limeharibiwa na nguruwe, mke wangu tayarisha chakula, tayarisha majaketi yangu, na hamia shambani kwenda kulinda nguruwe wasimalize shamba letu. Hiyo ndio busara, au sio jamani? Mimi nawashangaa sana wana CCM Msimbati. Wewe unakuwa CCM hapa Msimbati, una uhusiano gani? Mnakutana wapi na CCM wewe? Ndio maana wana CCM wa hapa Msimbati hatuwachukii, kwa sababu hamjapata tu ufunuo wa kuielewa CCM. Na waahidini Mheshimiwa Shamsia na wananchi hawa wawe mashahidi, katika kampeni zako mimi nitakuja inshallah, nitakuja niendelee kuwakumbusha.
Mbunge Shamsia Azizi Mtamba naye akawa na lake neno.
Mimi niliyosimama mbele yenu kwa majina ninaitwa Shamsia Azizi Mtamba, bado mbunge mpaka Agosti 3, bado nipo kwenye ubunge, sawa sawa. Haya, leo hii nimekuja na makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Taifa, baba yangu Othman Dunga, huyu aliyokaa mbele yenu. Mmemuona mjamuona? Haya, tumpigie makofi makamu mwenyekiti wetu. Kwa hiyo leo hii mimi kama Shamsia nina ugeni mzito mbele yangu. Sitakuwa na hotuba kama mlivyonizoea. Lakini ndugu zangu wa Msimbati, nataka niwakumbushe kwenye mkutano huu. Kwanza, ninawashukuruni sana. Tumeishi vizuri ndani ya kipindi cha miaka 5, mimi na nyinyi. Tumeshirikiana vizuri katika mambo ya maendeleo. Uongo kweli? Kulikuwa na swala la Marine Park hapa. Mnakumbuka mkumbuki? Mkanipa na barua mnataka kuhamishwa. Mnakumbuka mkumbuki?
Nikaenda mpaka ndani ya bunge. Ndani ya bunge wakatoa oda wasiwanyanyashe, mkae kwa raha mustarehe. Hiyo ndo kazi ya mbunge. Uongo kweli? Haya, kwa hiyo mimi ndugu zangu wa Msimbati, ninawashukuruni kwa kipindi ambacho tumekaa ndani ya miaka 5, nimeshirikiana na nyinyi vizuri na mnamshukuru Mwenyezi Mungu. Nimemaliza ubunge wangu, bunge limesitishwa rasmi siku ya tarehe 27. Siku ya tarehe 27 bunge limesitishwa, lakini bado Mheshimiwa Rais ametuongezea tutakuwepo mpaka Agosti 3, ndipo madaraka ya ubunge na kupeperusha bendera. Siku hiyo tena nitakuwa naacha naingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge. Kwa hiyo ndugu zangu wa Msimbati, mimi Shamsia ndo yule yule, na nimeshachukua fomu jana, fomu ya kuhakikisha ninarudi tena kwenye mapambano. Na ninajiamini kwa niliyoyafanya ndani ya jimbo hili la Mtwara Vijijini. Kila mliponiona Shamsia nipo, kila kata nimefanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunapata maendeleo. Nyinyi Msimbati mulishatupwa, uongo kweli? Tokea tumepata uhuru hayakuwahi kufanyika ndani ya kipindi changu, haya leo haikufanyika, uongo kweli? Kwa hiyo ninawaahidi ndugu zangu wa Msimbati, nimeshachukua fomu ya kugombea ubunge na inshallah tutaendeleza mapambano yetu na inshallah nitarudi tena kwa mbunge. Kwa hiyo ndugu zangu wa Msimbati, akina baba Ngangali na akina mama Ngangali, wembe ni ule ule. Mimi nawaaminia watu wa Msimbati, hamna shughuli mbovu, kazi ndo ile ile, na mmeiona ladha yangu kwenye ubunge, mambo ambayo tumeyafanya mbalimbali. Nikianza kuongea hapa, makamu mwenyekiti atapata nafasi. Kwa hiyo baada ya kuzungumza haya, ndugu zangu, nimeshachukua fomu na nimepata ridhaa katika maeneo mengi. Mimi hapa Palipanda sina shida, sina shida na nyinyi. Kwa hiyo nimechukua fomu, shughuli yenu mimi naijua kweli kweli, tulichukua vijiji vyote hapa, uongo kweli? Na safari hii tuhakikishe tunachukua diwani, tunachukua na mbunge wake. Mimi
Sababu ya kuja kuchukua kadi Msimbati, kwa sababu Msimbati ndipo alipozaliwa mama. Tunaona vizuri eh? Mimi ni mjukuu wa mzee Katungo hapo. Nikasema leo iwe siku yangu, kwa sababu tarehe 30 siku ya kuzaliwa, leo tarehe 3 iwe siku yangu ya kuingia, na sio kuingia, kurudi nyumbani. Mimi ni wa chama cha wananchi. Sasa kama kuna vitu pia vilinikera na nitafanya navyo kazi, ni pamoja na kuniambia Mtanzania anadaiwa milioni 1.6 milioni kila Mtanzania. Hili jambo limenikera sana. Sasa lazima tutafanya kazi muda ukifika. Asanteni sana. Nilikuwa diwani wa Tangazo, kata ya Tangazo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Leo nimeamua kuchukua kadi hii ya CUF na nina imani naenda kuwakilisha tena Tangazo, kwa sababu lengo langu mimi ni kuwakilisha Watanzania wa kata ya Tangazo. Nawezaje? Lazima niingie kwenye chama, tutashiriki uchaguzi. Asanteni sana.
Haki sio kwa nani? Asopenda haki. Haya, kwa majina naitwa Mohamed Shabani Midingi. Nilikuwa mwanachama wa chama cha Chadema, na hivyo kwa uamuzi wangu pasipo kulazimishwa, leo rasmi najiunga na chama cha CUF.
Mheshimiwa Shamsia, hao ndio wasaidizi wake, wataendelea. Mimi naomba niwakumbushe jambo moja tu katika kumalizia. Uchaguzi wa mwaka jana wa serikali za mitaa, hongereni sana, nyinyi ndio washindi, kwa sababu kilichofanyika hata wao wanajua hawakushinda.
Chama cha Wananchi CUF kinaamini katika haki sawa kwa wote na furaha kwa wote, kama ambavyo inajidhihirisha hapa. Karaha hapa ni mwiko, furaha ni kama ibada. Tazama mwenyewe.
Hii ni Nyikani TV Africa na langu jina ni Gordon Kalulunga, Mtwara.